Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu East Africa, wananiita Abi Mastori. Ni msimulizi wako wa kipindi pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Wamezoea kuniita Abi Mastori ama toleo la zamani. Jina langu halisi wananiita Omari Hasani Mjenga Majumba. Hiyo ukipenda unaweza ukaniita hivi. Bado tunaendelea na mkasa ule wa Mashaka. Baada ya pale kuna kitu gani? Maana yake jina lake ni Mashaka, lakini bado alianza kuishi kwa mashaka mashaka. Mimi niseme hivyo. Sasa baada ya hapo Watanzania wanahitaji kujua kiliendelea nini, ndugu yetu.
Yaani baada ya lile tukio pale, nikawa tena mimi sina furaha. Ikabidi tena nimpigie simu Kontlata. Nilivyompigia simu akaniambia basi mimi nakuja. Kontlata kweli mimi nimefika Mombasa, nikamsubiri, akaja na gari yake. Alivyokuja na gari yake tukaenda nyumbani. Tukafika nyumbani, lakini mimi amani sina. Akaniuliza, mbona wewe umekuwa mtu wa wasiwasi wasiwasi? Nikaambia hakuna tatizo, isipokuwa tu kuna mambo tunayawazawaza ambayo hayako akilini. Nini? Kama ni hela unazo, nini unawaza? Nikaambia hapana, ni kawaida tu. Basi tukalala pale, asubuhi akaondoka zake, mimi nikaondoka kwenda zangu kazini. Baada tu ya kufika kazini, nikaambiwa bwana, unaitwa ofisini. Nilivyofika ofisini, nikapewa barua ya kuachishwa kazi. Ambayo bwana, barua hii
Tena baada ya matukio tena limekukuta lingine tena.
kapewa barua ya kuachishwa kazi. Ambayo barua hii bana ni ya kuachishwa kazi. Kosa halijulikani. Uamuzi wa kiwanda umeamua hivi. Basi mimi nikachukua barua yangu, nikafika pale getini nikawaonyesha, wakasikitika, lakini hamna jinsi. Nikatoka zangu nikarudi nyumbani. Wakati nakaa nafikiria, nikapigiwa simu. Nilivyopokea ile simu namba ngeni, nikaulizwa, bwana, unakumbuka wewe ulikuja huku na mwenzio? Mimi nikakumbuka
Sasa nani ambayo amekupigia simu?
wale wazee kule tulikoenda.
Pale kama jinsi ulivyotuambia sehemu ile ya kwanza kwamba ulienda kijijini huko Morogoro.
Nilienda kijijini Morogoro kwa wazee. Wale wazee sijajua namba yangu wameipata vipi, lakini wakanipigia. Mimi nikajifanya napotezea, lakini nilikuwa najua kweli tulienda Morogoro. Ikabidi walivyonipigia wakaniuliza kipindi hicho sasa nikimpigia Koslanta, yani hatuna ile maelewano mazuri, kiasi kwamba sasa mimi nikawa nikienda kwenye baa kama nimechukua laki hairudi nyumbani, inaisha yote.
Maelewano mazuri.
Kama nimechukua 200,000 hairudi nyumbani, inaisha yote. Nikajikuta mpaka zile akiba akiba zangu namaliza. Lakini kilichonishtua zaidi, wale mabwana kule kijijini, wazee wale, wakanipigia tena simu, wakaniambia, bana wewe si umeahidi utatuletea suti?
Kipindi kile ulisema kwamba wale wazee walikwambia kwamba uahidi kitu chochote kile, na wewe ndani ya moyo wako ulisema kwamba unahitaji suti, yaani unahitaji kuwapelekea suti.
Hiyo nilisema mimi ndani ya moyo wangu. Ile simu ikanishangaza sana kwamba hawa ni kweli, mimi nakumbuka niliahidi suti, lakini sikuwaambia. Sasa imekuwaje tena waniambie kama mimi niliahidi suti? Lakini kipindi hicho hicho, wakati mimi hii misukosuko imeniandama na maisha yameanza kuwa tena magumu, nikimfata kule mwenzangu ambaye tulienda naye yuko vizuri sana, lakini kilichonitia uchungu zaidi kukata mguu kwenda tena kule kwa rafiki yangu, nilimkuta yuko na Consolata ambaye yule mpenzi wangu ndo kawa mpenzi wake yeye.
Rafiki yako. Consolata, na maana kwamba wewe naye alikusaliti sasa. Yule mwanamke.
Kama yule mwanamke alinisaliti na mimi akawa tena hayuko na mimi, yuko na yule rafiki yangu. Nikajiuliza, huyu mwanamke alikuwa anatembea na sisi wote wawili au? Sikupata majibu. Lakini nikaangalia katika kuwaza na kuwazua, nikakumbuka kweli ukitoa ahadi uitekeleze. Hivyo na washauri wa Tanzania wenzangu, kama umefanya kitu au umefanya jambo ukakusudia kutoa ahadi kulipa kitu, basi naomba usizarau. Yalionikuta mimi mpaka leo, kila ninachokifanya hakiwi. Na sasa hivi nimeamua tena kurudi katika ufundi sofa. Mimi ni fundi wa kushona mzuri sana, lakini roho hainipi. Ni fundi mzuri sana wa sofa, lakini inaweza ikatokea tu nikatengeneza kitu na kikawa sio kile nilichokitarajia mimi nikitengeneza. Na hayo ndio maisha yangu ninayoishi nayo mpaka sasa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mdau wangu wa nguvu ambayo unanitazama sasa hivi. Nilitaka nijue historia ya Consolata mwisho wake ilikuweje. Hebu nataka niende sasa hapa nimuulize na nyinyi wenyewe wa Tanzania tujue historia ile ilikwisha vipi kuhusiana na Consolata baada ya kumsaliti. Je, Consolata huyu ni nani? Consolata huyu alikuwa yeye anawashawishi vipi kati ya wanaume wawili hawa?
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.